Hili shabiki wangu itakuwa ni jukwaa maalum ambalo litakuwa tunapata kuwafahamu wale watu mashuhuri, maisha yao, kazi zao, mahusiano yao ya kimapenzi pamoja na mafanikio yao, bila kusahau sakata ama zile scandal zinaitwa za hapa na pale. Watakuwa wanakuja hapa wanafunguka bila uoga, wakijieleza kinaga ubaga kuhusiana na yale ambayo yanawahusu wao, kwa sababu wana mashabiki wengi sana hapa nchini Kenya wanaotaka sana kuwajua mbali na kazi wanazofanya, je, huku kando maisha yao yako namna gani? Tukiwa tunatumai ya kwamba ni kipindi kitakuburudisha, kitakufahamisha vile vile, na kutokana na kusikia kauli zao, basi hata wewe unaweza kujifunza moja ama mawili kutokana na hawa watu tunaowaita watu mashuhuri. Watu hawa watakuwa ni wanahabari wenzetu, waimbaji, waigizaji, wanasiasa na wanaspoti, wote wale ambao tumeweka katika kitengo cha watu mashuhuri. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, ndio nitakuwa nahodha wa kipindi hiki, na kipindi hiki nitakuwa siko peke yangu kwa sababu wanasema Waswahili, nyota moja haimeremeteshi mbingu. Upande wa pili ndani ya studio niko naye mhariri katika kampuni ama katika radio Maisha, katika kituo cha radio hapa cha Standard Group, Mate Tongola. Mate, ujambo, karibu.
Ndugu yangu, asante sana, nimefurahi kualikwa.
Je, mara kwanza kwenye runinga, je, tuko tayari kuhakikisha kwamba shughuli inafika nyumbani?
Mara ya kwanza kwenye runinga. Mara ya kwanza. Sina paniki, mimi niko tayari. Tutaipiga hii.
Alafu upande wa pili pia naye Sabrina Wangeshi, huyu dada ni mjuzi mtaalamu katika masuala haya ya kutengeza content katika mitandao. Katika YouTube unaweza ukamfuatilia kule, anazungumzia kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na watu mashuhuri na kuhusiana na matukio mingi tu sana. Kwa hivyo si mgeni katika jicho lako wewe Mkenya. Sabrina, hali yako vipi?
Nashukuru, nashukuru.
Unahisi vipi kuja katika jukwaa kama hili ambalo tutakuwa tunashauriana hapa na pale kuzungumza matukio yanayotuhusu?
Nimefurahika sana. I'm very honored. Yeah, thank you so much.
Haya, karibu sana. Na shabiki watatu ujue ni wewe, kwa sababu bila wewe hatuna haja yote kwa hapa studio. Kwa hivyo shabiki wetu tunakuomba uandamane nasi kuanzia hivi sasa hadi tamati. Hashtag na kwenda katika mtandao wa Facebook, kule kuna page tumefungua inajulikana kama @AhmedBahaj. Kwa hivyo ingia Facebook hivi sasa @AhmedBahaj, unaweza kuwasiliana nasi. Alafu utamu wenyewe katika awamu ya pili leo tutakuwa na msanii Avril Judith Wambura, Judith Nyambura, tutakuwa naye katika kitengo cha pili tukiwa na mahojiano na yeye akitueleza mengi kumhusu. Lakini moja kwa moja katika kitengo hiki cha kwanza tunaingia kwenye cheche mtandaoni. Hapo rafiki yangu zitakuwa zinawaka cheche kweli, kwa sababu taarifa zile kubwa, taarifa zilizogonga vichwa vya habari katika mitandao, haswa kuhusiana na mambo mepesi mepesi ya hawa watu mashuhuri, tutakuwa tuko hapa tukichambua mimi na wenzangu ndani ya studio. Na basi moja kwa moja tunaanza na hiki kitengo cha cheche mtandaoni. Nikiwa na tutakupakulia taarifa ya kwanza ni Babu Owino, mbunge huyu wa Embakasi Mashariki bwana. Babu Owino alikuwa na kesi tangu miaka miwili iliyopita katika klabu moja, walivutana pamoja na DJ mmoja anafahamika kama DJ Evolve, na inadaiwa kwamba alimpiga risasi. Sasa kesi ile imejivuruta kweli katika mahakama, lakini hapo jana basi DJ Evolve yule amemuondolea Babu mashtaka yale, akimwambia kwamba wamalize kesi ile huku pembeni. Lakini hayakuja hivi hivi rafiki, kulikuja na masharti na mtiririko wa masharti yenyewe. Moja ikiwa bwana DJ anataka anunuliwe nyumba, na isitoshe alipiwe ile ada ya hospitali matibabu shilingi milioni 8 zilizobakia. Pamoja na hapo, mjomba amesema anataka anunuliwe gari tena aina Toyota Noah ile ambayo itengezwe kwa ajili ya wale watu ambao kidogo wana matatizo ya kimaumbile, kwa sababu yeye hivi sasa hawezi hata kutembea. Ndipo nitakuja upande wangu wa pili wa studio. Tongola bwana, tuzungumze pande zote mbili.
Twende, twende.
Kwa Babu kwake ni afueni kubwa, lakini je, kwa DJ Evolve masharti yale ndio ameipata haki?
Kabisa. Ukiangalia haki, unajua unaweza define haki mara mbili. Maanake ukiangalia kama alipigwa risasi, tuseme mahakama ingemhukumu Babu Owino, mbunge wa Embakasi, angemhukumu miaka 15 gerezani. Haki ingepatikana vipi hapo? Jamaa angekuwa bado ameketi pale kwenye kitanda amelala tu, hawezi kujisaidia, hawezi kulipa kodi ya nyumba, hawezi kufanya kazi yake kama kawaida, maanake ashalema. Lakini kama atatimiza yale masharti ambayo mahakama imetoa, ama ile masharti ambayo familia ya DJ Evolve imetoa, mimi na support.
Kama mbunge anaweza fika bei, why not? Maanake akihukumiwa hata afungwe ndani,
Ndio kule
atakaa ndio kule ndani, atapoteza wadhifa wake wa ubunge and everything, lakini huyu ameipata, lakini huyu jamaa mwingine atakuwa wapi?
adhabu itakuwa ameipata. Aha. Sabrina, hivi imetokea yule DJ Evolve ni kakako wewe ama ni jirani yako pale, ungemshauri kila alichokifanya na kubaliana?
Alichokifanya ni in a way apate tu compensation, kwa sababu ukiangalia hakuna hukumu ingepitishwa. Tunavyojua nchi yetu hakuna hukumu ingepitishwa. Ingekuwa ni mambo ya kuvutana kuvutana, kwenda mbele kurudi nyuma, na ukiangalia wenyewe hawajiezi.
Ndio.
Na kesi za kotini kama tunavyojua ni pesa, ni time, ni kila kitu, na sasa hivi pale yeah, ina cost pesa nyingi, it costs a lot.
Kutafuta mawakili.
So venye amedecide yeye, me I think it's okay, it's a little compensation. Yeah.
Kwa sababu ndo tunajua tena mahakamani kule mawakili na mnyonge bwana, kama hujiwezi au vipi? Haya, kwa upande ule wa Babu Owino ndo hivyo tena, itakuwa ni afueni kubwa sana kwake, kwa sababu kesi ile huenda ingemzuia yeye kuendelea na safari yake ya kisiasa akiwa bado ni mbunge ambaye ana umri mdogo sana. Kwa hivyo pande zote mbili ziliamua na haya masharti yenyewe, lakini jamaa anataka gari aina Noah, kitu kipya brand kimeingizwa nchini sio zaidi ya miaka 8 na nyumba, alafu miaka miwili ya kwanza alipiwe stima, alipiwe maji. Hapana machezo.
Lakini unajua na support kwa sababu maybe maono yake alikuwa ni kweli DJ, nitengeneze nyumba, ninunue gari, nifanye hivi na hivi. Sasa umekatiza azma yangu ama ndoto yangu, itimize kwa sasa. Maana yake wewe ndio ulinifanya nikakuwa hivi, sasa itimize. Mbunge anajua, sasa acha afanye mambo.
Haya, sawa sawa. Shabiki 22155 ndio nambari yako ile, hulipi hata shilingi. Na wewe ukitaka kutoa kauli zako kuhusiana na hizi taarifa za mtandaoni unaweza pia kukatuvutia ujumbe kutoka kule, na sisi tutakuwa tunakwenda na wewe taratibu. Tuvuke katika taarifa pili mtandaoni wiki hii. Bwana, huyu mke wa Bahati anafahamika kama Diana Marua, siku hizi ni msanii na nyimbo mbili hivi sasa na zinatesa kweli katika mtandao. Majuzi tu walibishana kimaneno na msanii Willy Paul. Bwana we, yalikuwa makubwa haya, kikawa kizungumkuti. Kwa sababu gani? Huyu Diana alikwenda katika mitandao, alikwenda akazungumza, akasema kwamba Willy Paul, akamshutumu Willy Paul kwamba alitaka kumbaka, na hii ni miaka 3 iliyopita, akaeleza na kulia na kutoa thibitisho. Sasa Willy Paul naye baada ya siku 3-4 akajitokeza akijitetea kwamba hakufanya na Diana alikuwa anamzulia, ni uzushi. Na mwisho wa siku anatuambia kwamba alipoteza shilingi milioni 96, 96 million kutokana na shutuma zile za ubakaji mate. Hawa watu wawili kweli, Willy Paul amepoteza milioni 96 akisema ni mikataba alikuwa apate. Hii ni kiki ama huu bwana kweli kapoteza hizo senti zote?
Kenya ni kiki. Kiki tupu. 96 million, kwani msanii mmoja apata pesa ngapi? Wasanii wote basi wanapata pesa ngapi kwa jumla?
Hiyo ni pesa aliletwa Chris Brown wakati Joho alimleta Mombasa.
Hiyo ni kiki. Wajua, acha nikwambie kitu moja. Nitakosa, najua nitashambuliwa na wengi, lakini nitakwambia ukweli.
Aha.
Hawa wasanii wengi, sisemi hao uliowataja kwa sasa, lakini wale wasanii wengi ambao tunawajua wale chipukizi, cha tangamana nao hata hapa kazini ama kule nje. Wao hutafuta ile spark kwamba nataka kutrend kesho. Sasa jioni wanapanga mikakati, kesho asubuhi tunataka kufanya kitu fulani, tupange scandal fulani. Akina Eric Omondi wanajulikana kwa hiyo sana, ushaelewa? Sasa ile kutrend kwao hiyo, utaona kitu kimoja, mtu amekuja ametoa ngoma chini yake. Ama baadaye mashatoa ngoma iko hit, sasa amejaribu kutafuta ili mtafute mseme, jamaa na nini, kumbe kisacho unapata pale kuna nini. Sasa kuna watu pia wajanja wa mtandao, unapata mtu ameweka mtu pale kama naweza fanya Bahaji, mtu akiandika tu Ahmed Bahajj, kitu ya kwanza hapo itakuja pale kwa search engine itakuwa kumbe umenunua gari. Ushaelewa? Sasa ile scandal leo jamaa anajaribu kuweka pale, ukisearch utapata inakuja kwanza. So hizo clicks unajua watu wanapata pesa. YouTuber kama kina Sabrina atakwambia they paid according to the hits they get. So ukipata tu scandal kwamba watu wanaongea ongea nini na nini, anatengeneza pesa yake. Huku nyinyi mwabishana, lakini kule jamaa anapata pesa.
Sabrina, wewe mwanamke kama vile Diana, na kutokana na video yake ile alivyozungumza na kulia, je, ulimwamini? Tuambie upande wa mwanamke kwamba kuna ukweli?
Okay. Kutokana na ile video ya Diana na ukifuatilia hii scandal sana, kuna watu wengi wamejitokeza na hizo claims na hizo allegations kwamba huyu mtu ni tabia yake, but kuna situations zingine tunajiweka sisi pia wanawake, we can avoid them. Ile video yote, hiyo story yote ni situation ange avoid. Kuna vitu huwa vinatu Vinatufanya tunashikwa na tamaa sisi kama wanawake wa Nairobi, mostly women in Nairobi tunashikwa na tamaa. We try and kwa sababu mtu sasa ni msanii, aya sawa, amenitafuta ama ameniona barabarani, amenisimamishia gari, just because ni msanii, mi kwenye kichwa changu nisha figure out kila kitu kwamba kesho nitakuwa kwa social media, kesho nitatrend, kesho nitaishi kama kina sijui Huda, kina Vera.
Takuwa star.
Hiyo ndo kitu iko kwenye mentality ya wanawake wa Nairobi. So hizo ni situations wanawake sana sana wanajieka, hata au the other people wenye wamejitokeza, the so called victims. Sawa, it's bad. Mwanamke akisema no, it's no, it's a no. Haufai kumlazimisha, but the situation that tunafika mpaka, yani it's more appropriate for wewe kukata no yangu ni kwamba niko kwenye ile comfort zone yako, nishaingia kwenye den yako wewe kama simba. I'm already in your den, there is nothing more I can do. So haufai kuja kisha useme ilikuwaje mi nilifanyiwa hivi.
Wakati ulijiingiza mwenyewe kwenye gari, na kwa nini hukusema siku ya pili iliyofuata kutoka pale?
Ulijiingiza wewe mwenyewe kwenye ya ama ufate the right procedures. After kitu kama hicho kimetokea, kuna procedures nyingi mwanamke anaweza fata. Unaenda hospitali, unaenda polisi, vitu kama hizo, at least ukuwe na evidence. But evidence ni video ukilia, evidence ni messages, hizo si evidence.
Tupate ile video basi tusikie sauti yake Willy Paul akitoa machozi pale kwa uchungu akisema kwamba Diana kashamharibia maisha yake.
Kitu si understand ni venye msee anaweza kaa chini ajue kweli anadanganya, unacheki, ajue kweli anadanganya, but hadi inafika point mpaka ana incite wase wengine. Kama saa hii, hebu niambie utatoaje allegations ka hizo na unajua ni uongo, alafu una jua wewe mwenyewe unajua una evidence, unaanza kuincite wase wengine. Unajua Kenya yenye tuko saa hii mwanamke anasikizwa sana, so hiyo anadanganya ama anasema ukweli, utasikizwa tu, unacheki. Mi sijai break mbele ya wasee, unacheki. Mi sijai break juu mi unajua mi ni G, unacheki, mi ni G, but kama talent ama whatever God aliniwekea ndio inafanya ina happen hivi, then ni sawa.
Umejionea mwenyewe, jamaa analia sasa, anasema kwamba ulikuwa ni uzushi ule unamwekelea kumharibia jina na kumchafulia madili yake. Wengine pia wamesema kwamba labda hata kuna maelewano baina ya Bahati na huyu Willy Paul na mke wake, kwa sababu huyu naye pia na albamu yake kashatoa, hatujui. Lakini wenzangu hapa kila mmoja amezungumza kwa vile alivyoelewa taarifa hiyo. Haya, ukistaajabu hayo utaona mengine makubwa zaidi, nikimaanisha Willis Austin, yule msanii ambaye yuko katika kundi la Sautisol. Juzi amejitokeza parawanja kabisa akizungumza, akiandika katika mitandao kwamba nimeshachoka kuficha. Sasa mimi nataka ulimwengu ujue kwamba mimi nashiriki mapenzi ya jinsia moja, yani kwamba yeye anavutiwa na wanaume wenzake. Watu wengi walimkashifu, wengine wakimsifu kwamba yeye afadhali ujitokeze. Na tuende kwake Mate. Taarifa hiyo ulipokeaje? Tushafika ulimwengu huo sasa kwamba labda hata kama uko katika hali ile unaweza ukajitokeza, ama kuna kile cha kuhofia Wakenya watanijaji.
Nahofia vizazi vyetu, watoto tunaolea kwa sasa, kwa sababu ni kupotoka kwa maadili tu. Si Uafrika ule, tuambiane ukweli, kule uzunguni unafanyika, nishakubalika, lakini huko si Uafrika huo. Ushaelewa? Mtu kuja hadharani, sikatai unachofanya behind the scenes, hiyo ni yako. Ushaelewa? Lakini usije ukashika mabango na andamana ati haki zetu. Haki gani? Mbona mimi sitetei haki yangu ati kwamba lazima nitongozane na msichana? Mbona mimi sipiganii hiyo haki ya kwamba nataka kuwa na jinsia tofauti na mwingine? Wewe kama uliumbwa tofauti, fanya mambo yako chini ya maji. Maana kile sasa pia unapata mitandao pia inakuja na inachangia watoto wetu wako kwenye TikTok siku hizi, kwenye Instagram. Wana wanasema, huyu jamaa successful, huyu jamaa angalia career yake, ametour the world and everything, ako ana magari, ana nyumba and everything, lakini anacheza ule mguu mwingine, ushaelewa? So mtoto anaona, basi pia mimi naweza jaribu, ushaelewa? Lakini disclaimer, kuna wale waliozaliwa hivyo ambao siwezi, ni maumbile ya mtu, genetics, I can't fight that.
Inawezekana.
But what I'm trying to say is like tunapotoka kama nchi, mahali tunaelekea sasa ni pabaya. Haya masuala ya jinsia moja,
Watakufuata wale jamaa wa kutetea haki zile za hawa watu.
najua. Assalamu alaikum.
Sabrina, si hayo tu, yule mwigizaji Kaz pia naye akajitokeza akaandika tena katika mtandao kwamba nimekumind kichizi, yani wewe ndio kila kitu kwangu, akimwandikia yule msichana Makena ambaye anatesa kweli kweli, wasichana wenzake wanampenda na wanataka kuwa labda mahusiano na yeye. Je, hili nalo wewe kauli yako ni ipi?
Mimi hapo sijui sasa huwa ni utoto ama ni kudecide huja decide, manake kuna mambo mengine sisi wanawake huwa ni kujaribu tu, curiosity. But siwezi sema ati mtu hivyo ndo alizaliwa, sijui hizo mimi sijui.
Watu wanaoana siku hizi, wanawake mnaoana na wanawake wengine.
Sayansi mimi sielewi. Wanawake wanaoana, wanaume wanaoana, me I have nothing against it. Lakini sasa unajua, as an influencer, what are you influencing exactly? Ukianza kutuambia mambo yako ya mapenzi, mambo yako ya mpenzi wako, watu influence ya nini sisi, watoto wetu pengine, ama wasichana wengine wadogo wadogo, waambia nini?
Kuongezea hiyo point yako nitasema, kwa mtazamo wangu, hawa ni watu ambao wanatumika na mataifa ya ughaibuni. Shanaelewa? Ubahaja na following nyingi 1.2 million pale kwenye Instagram. Mbona tujaribu tumtumie kufanya kitu fulani, tupropel kitu ikue like ni kama tuna create awareness. Maanake utajiuliza, ushoga umekuwepo tokea kitambo. Ushaelewa? Tokea kitambo kabisa, hata kwenye Biblia, hata kwenye Qur'an huko. Ushaelewa? Lakini ilikuwa vipi hawa watu wako wanaandamana haki zetu, haki zetu, hawako wanajitokeza kila mahali public?
Hakika. Azuia hapo. Sabrina, swali la kizushi tu. Kwa trend inavyoenda Nairobi, wewe hujafuatwa labda na kutongozwa na mwanamke mwenzako?
Hapana.
Ingetokea?
Ikitokea mtasikia habari. Haijatokea, basi ikitokea mtasikia habari.
Haya, zuia hapo. Tukiwa tunarukia taarifa nyingine, tunanyaka moja kwa moja Anerlisa Muigai, huyu ambaye anafanya kazi katika kampuni la Keroche na shirika lile la vinywaji, na pia na kampuni yake ambaye yeye ni CEO ya kuuza maji ya kunywa. Huyu naye hana bahati, kila siku anatendwa tu na wanaume. Hivi majuzi tu alitoka katika mahusiano na Ben Pol, na inadaiwa kwamba hata walioana. Sasa juzi amejitokeza naye amechoka kweli kweli, amesema nimeshachoka kuwapatia wanaume pesa. Yaani anashatoa mpaka 500,000 kumwambia mwanamume wake ama mpenzi wake, alafu mwisho wa siku wanaume ni wale wale. Hivi Mate, wako wapi hawa wanawake ambao wanahongana kwa wanaume, wanapatia wanaume mihela yote hivyo, alafu tena wanaume wanahepa?
Jua Swahili wanasema kama yanguki atikise. Pesa iko pale juu, tingisha mti, pesa yanguke watu wale. Devolution.
Shaka hii.
Lakini on a serious note, I think kuna watu wa kuandikiwa. Kweli kwa maandiko kuna watu wa kuandikiwa. Kuna mtu maybe utapata baadhi ulikosoma pengine kule Maganyakulo, utapata kwenye class ulikuwa kuna index 1, kuna index 50 wewe.
Hakika.
Lakini wewe ndio pengine hamna, maisha yako yanaonekana kama amenyoka. Ushaelewa? So maybe uko andikiwa tu ndoa. Kama uliandikiwa tu utapata vinyangariko, atakuwa anakula pesa yako kidondoko akienda kienda.
Bahati mbaya wanasema wakati mwingine kama huna bahati mbaya huna bahati kabisa.
Bahati mbaya.
Sabrina, Anerlisa, hapa kuna tafsiri mbili upande wako kwa mwanamke. Ya kwanza ni kwamba wanawake wenye senti nyingi waume hakuna utamaduni wa waume kukaa nao kwa miaka mingi ama kwa muda mrefu, au wanapata tabu katika mahusiano. Ama Anerlisa huyu mmoja, kwani analipi kila mwanamume akija anamkimbia?
Okay, wajua mwanamke ni kama mwanamume tu. Mwanamume ukiwa na pesa nyingi wanawake wote watakufuata na hujui yupi nia yake ni nzuri, yupi nia yake ni mbaya. Sasa same with her, ako na pesa lakini sasa hana bahati ya mapenzi. Maanake kila mtu anayekwenda pale ana nia zake. Huyu enda na nia zake, nipate pesa fulani, pengine ninunue gari. Alafu wajua hii historia ya mtu ati mwenye pesa watafuta mtu maskini huwa haiendi. We tafuta tu mtu on your level.
Mwenye pesa mwenzako.
Tafuta ligi yako.
Tafuta mwenye pesa mwenzako. Sisi maskini tuacheni huku chini.
Ndio.
Tukulane pesa zetu, vishilingi mia vyetu hivyo. But sasa wewe uko na mamilioni watafuta mtu ambaye ako na shilingi 100.
Okay.
Ye pia ako na ile need yake ya kuchuma bado.
Yeye anakutumia kimaslahi yake, sivyo?
Yeah.
Ni ulimwengu wa maslahi siku hizi katika mahusiano, katika sehemu zote, yani mtu anaangalia anapata nini kwako, na ndio hivyo tena mpaka katika mahusiano. Tunamtakia Anerlisa Muigai apate barafu wa moyo yule ambaye atakaa naye. Tumalize taarifa hii moja ya mwisho alafu tutarudi, manake majuzi tu William Ruto alipokuwa yuko sehemu za Ukambani alizungumza akatoa kauli akasema kwamba atawapatia makahaba wale shilingi milioni 1 waanzishe vikundi vya sako ambao sasa watakuwa wanaweza kujisaidia kwa njia zingine. Walimsifia kweli kweli mpaka wakaweka mabango. Kwa haraka upesi kabla tuchukue pumziko mate. Na William Ruto alisema wale ni watu kama watu wengine, ile ni kazi wamejipata wanafanya. Ehe, hapo napo pako vipi?
Iko sawa tu. Manake umeona makahaba wanateseka. Makahaba wamekuwepo.
Ndio.
Wakati wa mitume makahaba walikuwepo.
Aha.
Jamaa ameona, jamaa mwanamke mmoja amesimama kwenye jukwaa akasema, sisi kama makahaba tumekubali tunafanya hivyo kwa sababu tunalisha watoto, baba zao hawapo.
Ndio.
Ndio unaona mchora vichwara mtaani. Tunataka utusaidie na pesa fulani, tuform vyama vya ushirika, tujisaidie. Jamaa akashika mfuko amefika bei akawapa na support.
Sabrina, ama ni kiki tu lile la kisiasa, labda angefuatwa kwa pembeni, ama ingekuwa leo hawanii urais, angewaambia bwana msileteza kuleta.
Miaka yote sidhani kama kuna mwanasiasa yoyote ameshawahi kuwa consider makahaba. Na kusema kweli, they are a big part of our community, kwa sababu kuna wale unaowajua, kuna wale ambao huwajui. Kila mtu anafanya sababu ya reason zake. Sasa kitu tunafaa tufanye, tuwape more awareness. Hivi vyama watajoin vipi? Kama kuna karatasi wanahitajika nazo, cause kuna wengine pengine hawajui hii habari, kuna pesa zao zilitolewa. So pengine to raise more awareness tu wapate kujua kuna pesa zao mahali.
Pate kufahamu na kila mmoja akatafute kile chake, sivyo?
Yeah.
Sawa sawa rafiki yangu, kipindi unachokitazama hivi sasa kwa mara ya kwanza kabisa ni kipindi cha Kipi Sijaskia. Hapa tutakuwa tukizungumza kuhusiana na taarifa ambazo zilizagaa mtandaoni ama ziligonga vichwa vya habari kwa wiki. Alafu vile vile awamu ya pili huwa tunaye mtu mashuhuri ambaye kwa leo ni msanii Avril. Lakini na wewe unasemaje kwani pale ulipo? Manake tumekuzungumzia taarifa moja mbili tatu hapa. Nasema Ahmed ni Kenyale watching from Nyamaya Kisii. Wacha Diana aongee ukweli, kwani kama Willy Paul alimrep mbona hakumpeleka mahakamani? Hilo nalo swali hilo. Alafu tunaye Anthony akisema bwana Anerlisa bwana, mimi nataka mwanamke wa kunipatia pesa, simwachi ng'o. Sikia jamaa Ustakas Haron asema mimi niko ndani sana na nafurahia kipindi hiki kipya. Alafu bwana mmoja asema natafuta sana, sijawahi kupata mwanamke amenipatia hata shilingi yake. Na hiyo ndo hali ilivyo hapa nchini Kenya. Kwa hivyo endelea kuzungumza na sisi kupitia kwa 22155. Tukirejea katika awamu ya pili, rafiki kitazidi kuwaka moto huku Avril akijiandaa. Kipindi ni Kipi Sijaskia. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na kawaida tunapiga mstari chini yake.